Karibu Tuzo Online.
Unajua kauli walizozitoa inategemea una mashabiki wa aina gani. Sawa, una mashabiki wa aina gani? Kwa sababu ili uwe na timu bora unatakiwa uwe na mashabiki bora. Shabiki bora ni nani? Shabiki bora ni yule ambaye anaweza kuhaju. Si umeelewa eh? Akang'amua kwamba hichi kiko hivi, hichi kiko hivi. Uongozi umeongea hivi, hichi kina usahihi, hichi hakina usahihi. Yaani kutengeneza logic behind. Umeelewa kwa kile ambacho viongozi wanafanya nini? Wanachoongea. Lakini kama ukiwa na mashabiki wasiojielewa, ndio vitu kama hivi vinafanya nini, vinajitokeza. Sasa wewe kama mwandishi wa habari, umeelewa, mlikuwepo jana pale, mlishindwa kuhoji kwamba hii bilioni 100 ipoje. Si umeelewa?
Mgawanyiko.
Mgawanyiko wake uko vipi? Mchangano wake uko vipi mpaka Yanga ifikie thamani ya bilioni 100, ambapo National Al Ahly timu namba 1 barani Afrika na ndio timu tajiri barani Afrika. Ina maana iko chini ya nini? Chini ya Yanga. Ina maana Yanga ndio timu namba 1. Kwa sababu wa kwanza mpaka sasa hivi kwa statistics za CAF sasa hivi timu namba 1 yenye thamani kubwa ni Mamelodi Sundowns ambayo ina bilioni 96 saa pointi 2.
Of course.
Umeelewa? Timu namba 2 ni National Al Ahly ambaye ana bilioni 30 na ngapi? Ana bilioni 36. Kwa hiyo unaona moja kwa moja kwamba Yanga kama ana bilioni 100 ina maana amemzidi National Al Ahly, ameizidi Mamelodi Sundowns. Sasa wewe na akili zako timamu, sawa, unatakiwa hapo unatakiwa ujiongeze kwamba kwa nini Yanga ina bilioni 100 alafu National Al Ahly timu namba 1 ina bilioni 86. Sasa ndio unatakiwa uanze hapo.
Kwa uhalisia ni upi GB?
Uhalisia kwa mimi hapa kwa akili zangu ndogo, sawa, za kujiongeza. Mimi ni mtu wa kujiongeza ongeza sana. Mimi nilikataa mpaka makombe 30 yale ambayo alochukua Yanga. Mpaka sasa hivi ya 31 mimi bado nakataa, sio kweli, kwa sababu huwa mara nyingi wanapenda, najua sana kujiongeza, sawa eh.
Kwamba si kweli.
Nilichukua makombe 30 msimu wa mwaka jana ya Yanga, nikachukua 22 ya Simba, nikajumlisha nikapata 52. Baadaye nikachukua timu 11 ambazo zilizochukua nini? Makombe haya tofauti na Yanga na nini? Na Simba. Nikaja nikajumlisha nikapata 64. Ukijumlisha misimu miwili ambapo ligi haikuchezwa 79 na 84, maana yake unapata 66. Kwa 66 ukijumlisha na ligi mwaka gani imeanza, ambayo imeanza 1965, nikaja kupata 2031. Je, msimu wa mwaka jana ilikuwa ni mwaka 2031?
Hapana.
Kwa hiyo mimi kwa mara nyingi huwa najiongeza mimi kama mimi. Kwa mimi ukiniambia Yanga ina thamani ya bilioni 100, basi mimi nataka unitosheleze sasa. Kwa kipi? Kwa hiyo nitachukua jengo, kwa sababu thamani ya timu maana yake unaanzia kwanza kwenye jengo, unaanzia vitu wanavyomiliki, assets wanazomiliki.
Wachezaji.
Ukianzia jengo, ukija uwanja wa mazoezi, hawana uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo ni jengo, sawa, labda na wanachama. Wanachama unamiliki wanachama wangapi? Kwa sababu timu inayoongoza barani Afrika kwa wanachama wengi ni National Al Ahly ambayo ina wanachama 600,000. Sio, umeelewa?
Sahihi.
Timu ya pili ni Zamalek ya Misri. Sio, umeelewa? Timu ya tatu ni Wydad Casablanca. Zamalek ya Misri ina wanachama 375,000. Wydad Casablanca ina wanachama 274,000. Umeelewa? Ndio timu zenye wanachama wengi barani Afrika. Sasa yeye anakuambia zote kazizidi. Yanga ana wanachama 100,000 tu. Sio, umeelewa? Sasa thamani hii inatokana na nini? Ndio wote tuulizane sasa.
GB, Young Africans kwenye hili wanaweza kawa wametudanganya.
Yanga wadanganyi kitu kimoja tu. Yanga wadanganyi kitu kimoja, wanadanganya vitu vingi sana. Sawa?
Ni kwa nini wanachama wao hawajahoji kwenye hili?
Sasa wewe kama ushakula vya watu shehe utahoji nini? Kwani wewe ule mkutano wa jana umeona kuna mwanachama yote, kuna maswali na majibu pale? Wewe uliona jana kuna maswali, kuna mwanachama aliruhusiwa kuuliza kwamba hichi kinaenda hivi, hichi kinaenda hivi?
Walioji lakini hawakuhoji kwenye vile vitu ambavyo
Walioji kwenye nini? Umeelewa? Walioji kwenye nini? Kwanza ushawahi kuona mkutano mkuu kuna mwanamuziki anaitwa pale atoe burudani kwenye mkutano mkuu? Yaani mkutano mkuu ina maana watu wanakuwa wako serious katika kudiscuss timu inaendeshwaje, msimu tuliotoka na msimu tunaelekea tunaendaje.
bajeti.
Leo unamleta Zuchu mle aje kuwafanya watu wafanye recreation ya vichwa vyao.
Utofauti GB unatafutwa pia.
Utofauti wa
Sio mazoea kila siku mnakuwa serious. Utofauti wa kumleta Zuchu pia ili kumtambulisha kuelekea siku ya mwananchi.
twende kwenye mkutano mkuu wa CCM.
Walifanya hivyo baada ya kufunga mkutano.
Mtulia basi, tulieni basi. Sasa mbona maswali yanapandana pandana? Nyi wana Yanga.
Jibu kwanza nilichokuuliza.
Hakuna mkutano mkuu ambao unakuwa na sherehe ndani yake. Mkutano mkuu haupo. Yaani mkutano mkuu unakuwa ni kudiscuss timu inaendeshwaje na uchaguzi. Basi. Umeelewa? Hata mkutano wa siasa wa CCM huwezi ukakuta vitu kama hivi vile baada ya shughuli kuisha, Sawa, watu ndio wanafanya hivyo vitu.
Surprise haziruhusiwi.
Lakini huwezi ukaitisha mkutano mkuu alafu ukamleta Zuchu mle aje kuperform. Ni siku ya wananchi ile.
Sehemu ya surprise kwa ajili ya utambulisho.
Ah, surprise. Basi
JB, tuangalie na hili. Young Africans wameahidi pia issue ya uwanja, lakini issue ya uwanja imekuwa ni ya muda mrefu sana, lakini Engineer Hersi amesema kwamba hataondoka madarakani hadi ajenge uwanja Jangwani.
ndio uone kwamba there is no democracy. Unasemaje hautaondoka? Maana yake ile ni dictatorship. Ushabakisha miezi 8 iliyobaki. Ina maana Yanga itaelekea kwenye uchaguzi katika kumchagua rais mwingine. Sasa mtu anapokuambia sitaondoka mpaka uwanja ujengwe, it means ile ni dictatorship nini? Slogan. Si umeelewa? Kwamba lazima awepo, ina maana miaka 4 tena. Yaani ndio tafsiri yake.
Au hii ndio sababu ambayo ameitumia kwamba huenda pia waka
Ngoja nikwambie, nchi yetu si ya kidemokrasia. Kwanza, you know the meaning of democracy. Government of the people, by the people, for the people.
For the people, yes.
Si umeelewa? Ni serikali ya watu kwa ajili ya watu na iliyowekwa na watu. Si umeelewa?
Sahihi.
Na unapozungumzia demokrasia maana yake every member has the right to vote or to be voted. Sasa wewe ukishasema sitoki mpaka nijenge uwanja, wakati huo huo miaka 4 nyuma ulishawaahidi watu mkishanichagua ndani ya siku 100 naenda kuanza kutengeneza uwanja.
Na
Sasa tuulizane sasa, siku 100 hazijapita?
ni muda mrefu sana hii issue ya uwanja ni
Eh? Sasa zimebakia siku kadhaa sasa hivi, wewe ndo unawaambia watu sitoki mpaka uwanja ujengwe.
nijenge.
Maana yake ile ni kauli ya kinini? Sio kauli ya kidemokrasia. Si umeelewa eh?
Nimekuelewa?
Hakuna kauli ya kidemokrasia pale.
JB,
Kwamba ina maana anawalazimisha watu lazima wamweke tena. Kwa hiyo ile ni kauli ya kiuchaguzi, mimi siibebi.
huenda kwenye hiyo miezi ambayo imebakia ya kwake kuwa madarakani anaenda kulitimiza hilo swala.
Kama umeshindwa kujenga uwanja miaka 3, utaweza kujenga uwanja miezi 8?
Plan imechukua muda mrefu.
Plani eh? Kwa hiyo uwanja wao unajua ni sawasawa na nyumba ya kuishi. Eh? Uwanja wewe ngoja, uwanja wa Benjamin Mkapa umejengwa kwa kutumia miaka mingapi?
Kwa hiyo hii ina maana gani? Hii ina maana gani? Umechukua muda mrefu.
Sasa uwanja wa pale Jangwani, Benjamin Mkapa sehemu kavu. Ile ni Sayolic Press, imeshindikana. Utaenda kujenga uwanja kwenye sima?
JB, turudi kwanza kwenye hili sakata la bilioni 100. Imeonekana kama upande wa pili Simba mmelivalia njuga kwamba hamuamini hicho kitu kinaweza kutokea. Tuzungumzie thamani ya Young Africans kwa sasa hivi, namna unavyoitazama, unadhani ina thamani ya kiasi gani?
Sio tumelivalia njuga. Swali si mmeuliza wenyewe. Kwani nimeongea mimi, nimewaita mimi?
Mitandaoni kule pametawala.
Ngoja kwanza. Mimi nimeita press nikawaambia jamani njooni tuzungumzie swala milioni 100.
Tumekufuata sisi,
Si mmenifuata? Mimi niko kwenye Simba, sherehe za Simba Day. Tumekuja hapa kwenye masuala nini? Ya kuja kwenye charity, kwenye kurudisha kwa jamii, kwenye kituo cha watoto yatima hapa, sawa Mabibo. Lakini nyinyi ndio mmeniita na mmeniuliza hilo swali. Mimi nimekwambia mimi kama mimi sio bilioni 100, mimi nimekataa mpaka makombe 30 ya Yanga. Nimekataa. Si umeelewa?
Nimekuelewa.
Mpaka kwamba Yanga anaongoza kwa kuifunga Simba magoli mengi nimekataa. Na sababu nakupa, kuanzia mwaka 90 Yanga yani kuifunga Simba goli nyingi ni 3-1 mwaka 90 na 2000 na ngapi? Na 20 na ngapi? Na 4 Yanga ndo kaifunga Simba goli 5, lakini misimu yote Yanga anashinda goli 1-1.
Goli 5.
Unawezaje kuwavuka Simba ambao kuanzia mwaka 90 Yanga ameshafungwa 4 4 4 mara 3, Yanga ameshafungwa 5, Yanga ameshafungwa 4, yaani tunafunga 3 hizi ndio usiseme. Si umeelewa? 6. Lakini Simba mpaka leo magoli yake hayaongezeki. Nimekataa vile vile swala la Yanga na vikombe vingi kuliko Simba, nimekataa.
Hivyo ni vikombe vya ligi tu ama vinajumuisha makombe mengine ambao wao huwa wanashiriki?
Umeelewa? Sasa wewe ukiniambia makombe 30, Yanga ana makombe 30, mimi nimejumlisha. Nimechukua 30 ya Yanga, nimechukua 22 ya Simba, tumepata 52. Tumechukua timu zingine 11 zilizochukua makombe, tunapata 60 na ngapi? 64. Misimu miwili ligi haikuchezwa tangu ianzishwe 65, 79 kulikuwa na vita, 84 ligi ilivunjika. Si umeelewa? Kwa hiyo ukijumlisha unapata 66. 66 ligi imeanza 65. Nenda kajumlishe utapata 2025. Kwa hiyo kwa vitu vingine kama umeenda shule, yani unatakiwa wewe kama wewe unatakiwa ujiulize kwa kuunganisha dot.
Hizo
Sawa? Ndio maana nikaitwa GB 64. Yaani mimi sikubali kipumbavu pumbavu. Mimi naenda na logic behind. Hichi umekizungumza, je, kipoje? Si umeelewa? Ndio maana nakwambia Yanga hajachukua makombe 31 mpaka sasa. Sasa tuulizane hapo. Ukijumlisha hivyo vitu vyote unapata 20 31. Sasa hivi ni 20 31. Eh?
Sio.
Sasa tukichukua 20 31 tukitoa sawa mwaka halisi 25 kuna makombe mangapi? 6. Haya makombe 6 anao nani?
Tukiachana na hilo, Young Africans wameweka hadharani kuhusiana pia na issue ya Clement Mzize, na akasema ya kwamba wamekataa bilioni 5 kumuuza Clement Mzize. Hili linaweza kutuaminisha kiasi gani kwamba ni kweli fedha kubwa kiasi hicho mchezaji kama Clement Mzize unaweza ukaikataa bilioni 5?
Yaani haya ndo yale yale. Sasa wewe bilioni 100, timu ina thamani ya bilioni 100. Alafu Mzize bilioni 5 ukatae bilioni ngapi?
5.
5.
Wamesema wao si academy. Hayo ni maneno.
Hivi wewe mfano wewe wekewe Mzize hapa hapo, wekewe Pacome hapo, unaenda na nani?
Kwangu binafsi nenda na Pacome.
Sasa Pacome ina maana thamani yake iwe ndogo kuliko Mzize. Huyo Aziz Ki roho yao ile pale bilioni 2 haijafika. Mpaka anaondoka Aziz Ki bilioni 2 haijafika.
Fisto Kalala.
Afike Mzize magoli yenyewe mpaka limgonge hapa liingie kule.
Kwa hiyo
Yaani ndio maana nikakwambieni, yani tatizo la waandishi wa habari, mko kipropaganda propaganda, mmemezwa kwenye propaganda, mnashindwa kuhoji. Hoji. Waandishi wa habari bora wote wamekutwa na matatizo. Nyinyi mnachogopa kukutwa na matatizo. Mwandishi wa habari ili uwe bora lazima ukutane na vipingamizi vingi. Watu wanakufa. Yule Mikijayala mpaka unamwona anaitwa Mikijayala, yule kashakuwa ndani, kashakutana na vitu vingi sana.
Kwa hiyo JB, tulipaswa na ili kuhoji kwenye mkutano kwamba
Umeelewa? Unatakiwa uhoji, kwani mkisha ngoja kwanza. Ahmed Ally akishamalizaga mkutano si mnamtaga mnamhoji. Mlimfuata engineer. Mbona sijaona hata sehemu moja mic zimejaa engineer anahojiwa?
Tuangalie sasa hiyo thamani ya kweli. Kwa hiyo ina maana kwenye hili pia Young Africans wametudanganya.
Wewe unanitafuta ndani. Mimi nimekuambia wewe jiongeze wewe. Hebu chukua hiyo bilioni 100. Bilioni 100. Alafu si thamani, tunapozungumzia thamani maana yake unapozungumzia thamani ya klabu, maana yake utaangalia vitu wanavyomiliki, assets za Yanga ni zipi?
Mchezaji.
Hebu chukua jengo la Yanga twende majengo ya Simba yale ya Msimbazi. Yenye thamani kubwa ni yapi? Leo unapozungumzia majengo ya Simba yale pale yanaingiza takriban milioni 600. Frame sasa hivi pale bilioni 3, milioni 3 kwa mwezi. Kuna frame zaidi ya 200 pale. Shingapi kwa mwezi? Na hiyo timu hiyo haijafika hiyo thamani unayozungumzia wewe. Sasa pale Jangwani hakuna frame yoyote iliyochukuliwa pale na kufanya biashara. Jengo lenyewe namba halina. Namba ya Simba 36 37, mtafute mtu wa Yanga. Kama atakupa thamani, atakupa namba ya jengo la Yanga, njoo. Mimi nitakupa laki wewe.
JB, umeikosoa sana hii bilioni 100. Unadhani thamani ya Yanga ni ipi hasa?
Thamani wanaijua wenyewe. Mimi ukiniuliza thamani ya Simba nitakwambia.
Wao wameitaja bilioni 100 ambao wewe unaenda against wao. Tuambie wewe kwa tathmini yako unavyokiona kikosi cha Young Africans.
Mimi kazi yangu ni kuangalia thamani ya kitu sawa kimtazamo, kile walichokiweka wao. Umeelewa eh? Na asset walizokuwa nazo. Yanga ina jengo tu. Yanga haina uwanja wa mazoezi. Si umeelewa? Yanga ukiangalia wachezaji wake ndio hao milioni 200, milioni 200, milioni 20, milioni 30. Si umeelewa? Sasa hii bilioni 100 inatoka wapi? Hivi timu yenye thamani ya bilioni 100, National Rally thamani yake bilioni 86, gari lao ni bilioni 6.5, gari wanalotembelea National.
Bilioni.
Na wana ndege ya kwao. Si umeelewa? Mamelodi Sundowns wana ndege za kwao mbili. Basi wanalotembelea Mamelodi ni bilioni 7 na upumbavu. Wewe leo una Yutong ya milioni 150. Milioni 150 Yutong. Alafu timu yako ifike thamani uwashinde National na Mamelodi Sundowns.
JB, kwenye hili la Clement Mzize hatujaliweka bado bayana, ni kama ulilikimbia hivi. Young Africans miongoni mwa kitu ambacho timu inakusanya mapato basi ni kuuza wachezaji. Pesa kama hii kubwa bilioni 5 na timu inapata faida endapo itawauza wachezaji kwa bei kubwa sana. Kwenye hili inatudhihirisha kwamba Young Africans inajimudu kiasi gani kwenye kuwabakiza wachezaji wao
Mimi niwasaidie jambo tu mashabiki wa Yanga. Hii yani haihitaji nguvu kubwa wala akili nyingi wala degree. Wewe jiulize, kati ya kama unataka maendeleo ya klabu, timu isonge mbele, kati ya Mzize na Aziz Ki, yupi alikuwa mchezaji wa kumzuia?
in performance. Stefan.
Eh? Sasa kwa nini umuuze Stefano alafu hajafika hata bilioni 2, alafu umwache Mzize mchezaji wa milioni 400 300? Alafu useme huyu umemzuia kwa bilioni 5. Kwa nini usimzuie Aziz kama kweli bilioni 5 uitaki? Ina maana unayo. Kwa nini usimzuie Aziz Ki?